Unataka kumnyonyesha mtoto, unamshikaje huyu mtoto? Shida inaanzia hapo. Unakuta mama wengi hata ukitembea huko mitaani unakuta mama amefunga mtoto kwenye ile nguo yake, amemweka kwa mbele, yeye akiwa anatembea na muda huo ametoa ziwa, anampa mtoto aendelee kupambana nalo wakati anatembea. Na muda mwingine pia unakuta hamwangalii mtoto kama je, anavuta vizuri, ziwa limeziba mdomo wa mtoto. Unakuta mtoto anavuta labda na hewa, unakuta ananyonya kwa muda mfupi sana anaacha. Mtoto anakuwa analialia labda muda mwingi, unakuta tumbo linatoa labda milio fulani ambayo sio milio ambayo ni ya kawaida. Mama anaanza kusema mbona mwanangu anyonyi, mbona mwanangu ananyonyesha lakini kama vile hashibi. Zote hizo ni changamoto za namna bora ya unyonyeshaji, na naweza nikaiweka hii katika labda vitu vitatu. Kitu cha kwanza, mama, kabla hujanyonyesha, embu angalia mazingira uliopo. Watoto huwa hawapendi kelele, hawapendi mazingira ambayo ni hatarishi, mazingira ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kusema unakaa hapo unakula chakula. Mfano tu mzuri, unaweza ukala huku unatembea. Unakuta mama yuko pale kisimani, ametoka sokoni, ametoka wapi blaki, amebeba mtoto kwa mbele, anatoa ziwa, anamwachia mtoto anyonye. Huko anatembea, ziwa lenyewe linatikisika. Haya, mtoto huyo ananyonya, kuna jua kali, kuna vumbi, kuna kelele. Huyu mtoto hawezi akapata raha ile ya kunyonya. Na mara nyingi ndio upelekea mtoto anaona kama vile kunyonyesha tena sio kitu ambacho ni haki yake au sio kitu salama tena kwake. Kwanza angalia mazingira uliopo. Tafuta sehemu ambayo hata ina kivuli, tafuta sehemu ambayo imetulia kidogo, kaa vizuri, toa mtoto, mshike vizuri. Namna ya kumshika pia nayo imekuwa ni changamoto, ndugu mtangazaji. Unakuta mama anamshika mtoto, yani kichwa cha mtoto kiko mbali sana na ziwa. Yani kichwa kiko mbali sana. Tunasema kwamba unapotakiwa kumshika mtoto, huu mkono ambao unapita chini ya mtoto, kiganja hiki kinatakiwa kishike kalio la mtoto.
Yeah. Okay.
Kiganja kishike kalio la mtoto na sio mgongo wa mtoto na sio sehemu nyingine yote ya mtoto, bali kalio la mtoto.
Okay.
Ukishika kalio la mtoto kwa kiganja hiki cha chini kinachopita chini, kichwa cha mtoto kitakuwa kwenye hii elbow hapa, tunasema kwenye ile eneo la katikati la mkono, kwenye kiwiko hapa, ambapo hii ndio sehemu ambayo ziwa liko karibu na huyu mtoto sasa.
Kiwiko hapa.
Na huyu mtoto sasa manake anatakiwa tumbo lako na la mama na la mtoto ligusane. Mama mtoto awe karibu, sio unamweka mbali, awe karibu na mama kiasi kwamba akimwangalia hivi wanatazamana kwa macho.
Nasikia pia ile inamuattach mtoto moja kwa moja na mama.
Barabara inatengeneza sasa ule uhusiano kati ya mama na mtoto, na unakuta hisia ya mama inakuwa ndio hisia ya mtoto.
Okay.
Kwa ukishamshika vizuri kwa staili kama hiyo, ukashika ziwa. Kuna wengine, ndugu mtangazaji, wanashindwa jinsi ya kushika ziwa.
Yeah, sure.
Kuna wengine wanaweka mkasi, vidole viwili vinakuwa kama mkasi hivi.
Ndio.
Wengine sijui wanafanya hivi. Na staili ziko nyingi nyingi, lakini ziwa linatakiwa lishikwe vipi?
Yeah.
Ziwa linatakiwa vidole vinne viwe chini na hiki kidole kimoja kiwe juu, ndipo unashika ziwa.
Ndio.
Kwa hiyo utalishika ziwa vidole vinne vikiwa chini, kimoja hiki kikiwa juu. Hapa ndipo unaweza ukalipata ziwa lote vizuri na ukahakikisha hili ziwa linaenda moja kwa moja kuziba mdomo wa mtoto. Chuchu kaingia kwenye mdomo wa mtoto, lakini pia ziwa likaziba ile sehemu ya mdomo wa mtoto wa juu na wa chini, ili anapokuwa anavuta asivute hewa.
Asiingize hewa.
Alright.
Naam.
Nilikuwa nimeuliza hilo swali kwa sababu tukutana na mazingira ya mtoto anagoma kunyonya. Amepanda kwenye gari pale na mama anyonyesha, nyonya nitampanko. Nampanko.
Naam. Na pia hapo kabla sijasahau, ndugu mtangazaji, kama kwa mazingira ya kawaida kabisa huyu mtoto anagoma kunyonya, hicho ni kiashiria cha hatari pia.
Yeah, ndio.
Tumekuwa tukitoa hizi elimu katika mama ambao wanakuwa wameshajifungua, tukiwaelekeza kwamba mtoto kugoma kunyonya hiyo ni dalili pia ya hatari. Kama kwenye mazingira ya kawaida kabisa unampa ziwa mtoto anagoma kunyonya kabisa, hiyo ni dalili ya hatari. Hakikisha umewahi katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata ushauri na kwenda kupata matibabu.
Oye. Kwenye hilo hapo tubaki hapo kwenye kunyonyesha. Wote wawili Verynice pamoja na Godfrey hapo. Baadhi ya jamii kuna.